وبركاته. الحمد لله القائل: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن حبيبنا ومعلمنا وقدوتنا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله ومصطفاه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، kama mlivyotangaziwa mada ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa nayo katika darsa hii ya leo ni mada ya kuhusu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa sana, japo sisi tunaona vingine ni jambo la kawaida, kwa sababu imani ya mtu haiwezi kukamilika mpaka awe nalo jambo hili. Na jambo hili ndilo jambo ambalo watu wengi kwa bahati mbaya hawana tabia hii, na aliyesema hivyo sio mimi mhadhiri wa leo, bali ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika aya mbalimbali, miongoni mwa hizo anasema wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache sana katika waja wangu wenye tabia hii ya kushukuru. Lakini alipokuwa anataka yeye Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa takikana au anataka sisi tumshukuru kila mara na kila wakati, kwa sababu kule kushukuru ni faida kwetu, sio kwamba labda kule kushukuru basi kutamzidishia Allah Subhanahu wa Ta'ala cheo. Yeye ni mtukufu, anaendelea na utukufu. Ikiwa tutashukuru, basi tunajishukuru sisi nafsi yetu wenyewe, kama wakati Nabii Suleiman alipoletewa kile kiti kutoka kule Yaman kikaja mpaka Palestine kwa spidi ya kufumba na kufumbua. Alipokiona kimesimama mbele yake kiti kile, maneno yalimtoka Nabii Suleiman, alisema hadha min fadli rabbi, hizi ni katika fadla za Mola wangu, liyabluwani, Mwenyezi Mungu ananijaribu mimi, aashkuru am akfuru, je, nitashukuru au nitakufuru? Waman shakara fa innama yashkuru li nafsihi. Kisha akatueleza kuwa na yeyote atakayeshukuru basi ajue kwamba ajishukuria yeye nafsi yake, na kinyume chake ni kwamba mwanadamu akikosa shukurani kwa Mola wake hasara ni kwake. Waman kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim, na yeyote atakayekufuru, kwa maana kufuru neema, kufuru neema za Allah, anaziona neema zake anazitumia, lakini akawa hana shukurani juu ya neema zile, basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi na ni mkarimu. Asione kwamba atamkomoa Mwenyezi Mungu au labda atamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apungukiwe, la, Bali utakaopungukiwa ni wewe na mimi. Kwa hiyo kule kushukuru mwanadamu ni faida yake yeye mwenyewe, na sisi hatuna sababu ya kutoshukuru, kwa sababu hakuna mtu ambaye atasema labda mimi sina haki ya kushukuru kwa kuwa sina la kushukuria. Maana saa nyingine mwanadamu akijiangalia, labda anajiona hali yake ya kimaisha, hali yake ya uchumi iko chini, fakiri hapo alipo, akaona mimi sasa nishukuru nini hapa, bali mimi hapa nilipo ni balaa nyingi sana. Lakini kumbe ana mabilioni na mabilioni ya neema, lakini maskini hazijui. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, nimekupeni kila mlichoomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kwamba nyinyi mkitaka kuzihisabu zile neema alizowapa Mwenyezi Mungu, la tuhsuha dhahiratan wa batina. Kuna neema nyingine unaziona hizi. Leo mtu akibarikiwa akiwa na nyumba ataona alhamdulillah, nina nyumba yangu hii. Akiwa na shamba atajua nina shamba ile, anaweza akashukuru. Lakini kuna neema nyingine wewe uko nazo lakini huzijui maskini. Kumbe hapo ulipo wewe una neema, mwingine anataka kuinunua neema yako ulionayo kwa mamilioni, angalau aipate neema aliyokuwa nayo wewe. Kwa mfano, anaweza kuambia neema ya uzima na neema ya afya ni neema kubwa sana. Hivi sasa tunapozungumza, kuna watu wametoka hapa Mombasa, wako India, wametoa mamilioni huko, wako mahoteli huko wanatibiwa, wanatafuta huu uzima na afya ulionayo wewe hapa, angalau na yeye aweze kufika msikitini. Lakini sasa hivi kwa kuwa labda hapo mfukoni huna kitu, wewe unaona mimi nashukuru nini? Lakini neema, ndugu zangu, ziko nyingi sana ambazo tunahitaji kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali mwanachuoni Ibn al-Qayyim anasema mwanadamu yoyote huwa ana neema tatu zinamzunguka, lakini pengine yeye mwenyewe anaweza kuona moja, nyingine asizione. Neema ya kwanza, anasema mwanachuoni huyu, mwanadamu huwa ana neema anaiona hii. Kama mfano nilotoa, pengine una watoto alhamdulillah, mwingine hana. Pengine una afya nzuri, wengine hawana. Pengine una kipando chako kinakufikisha unapotaka, wengine hawana. Waweza neema ukaiona hii. Sasa yategemea, ima utaishukuru neema ile au utakuwa ni mwenye kuinyamazia, na wengineo huifanyia fujo ile neema ile badala ya kuishukuru, akawa yuitumie ile neema katika kumuasi nayo na kumuudhi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa neema ya kwanza, Ibn Qayyim anasema mwanadamu wanayo na anaiona hii. Neema ya pili mwanadamu wako nayo hajaishika wala kuimiliki, bali neema hii iko njiani, anaisubiri wakati wote itamfikia. Pengine amefanya biashara, kuna pesa bado hazijatoka, lakini anatamaa kwamba kuna pesa wakati wote zitamfikia. Hajaimiliki, lakini anatamaa iko njiani inakuja. Pengine alioa akawa anatarajia mtoto, hajapata kwa siku nyingi, lakini sasa Mwenyezi Mungu amemjalia mkewe ni mjamzito, mtoto yuko tumboni, anatarajia baada ya miezi atapata mtoto, lakini bado hajampata, hajui atatoka akiwa hai au atafariki. Na neema ya tatu, Ibn Qayyim anasema wanadamu wa anayo, lakini haijui neema hiyo. Sasa anasema atakaposhukuru hii ya kwanza hii ambayo waiona hii, atakapoiona na akaishukuru neema hiyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamvutia na ile neema iliyoko barabarani na anayosubiria na kuitarajia imfikie salama salimini. Kisha baada ya hapo atamwafikia sasa aweze kuona na neema ambazo ako nazo nyingine alikuwa hazijui. Sasa ataanza kufahamishwa kwamba huna neema hii na neema hii na neema hii.
Kwa hivyo neema ni nyingi ambazo hakuna yoyote ambaye aweza kusema mimi sina nafasi ya kushukuru. Bali ndugu zangu na wazee wangu watukufu, sisi lao tungejua thamani za neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala anazotupa mchana na usiku, yani mtu angelikuwa aone lazima mimi niwe mtiifu sana kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hili jambo mwanadamu limekuwa zito sana. Mwanadamu anaweza kuzitumia neema za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, hata ile kusema alhamdulillah pia akashindwa. Anakula tu zile neema za Allah na kutumia, hata kuzitaja zile neema za Mola wake akashindwa. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamwambia, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama katika zile neema za Mola wako anazokupa basi kuwa ni mwenye kuzizungumza, uzitaje hasa. Sema alhamdulillah, nashukuru hii, nashukuru kadha, utaje, sio kujisifu, unataja kwa sababu ili unaonesha shukurani yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili jambo la kushukuru, ndugu zangu, ni watu wachache sana ambalo wako nalo hili jambo hili. Na jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba mkilifanya yeye atazidisha katika kile alichowapa. Faida moja ya kushukuru ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuongezea. Angalia katika Suratu Ibrahim aya nambari 7, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatoa tangazo, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah anasema, anatangaza, wa idh ta'adhana rabbukum, kumbukeni Mola wenu alipotangaza. Tangazo lake ni anasema, la in shakartum, ikiwa mtakuwa na tabia ya kushukuru, la azidannakum, kwa nuni ya taukid. Waulize wasomi wa lugha ya Kiarabu, unapowekwa taukidi ina maana gani? Kwa ufupi huwa ina maana inatiliwa mkazo kwamba hiyo ni ahadi inatolewa kwamba mutazidishiwa. Wala in kafartum, lakini ikiwa nyinyi mtakuwa na tabia, hamna hii tabia ya kutoa shukurani, mwakanyusha neema zangu, basi msione itakuwa hivyo ndo basi, itaishia hivyo hivyo. Tumieni neema zangu, lakini siku hiyo inna adhabi la shadid, adhabu yangu ni kali sana. Kwa maana mtu, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im. Aya hii Bwana Mtume swalla salama aliwahi kuisoma wakati alipotembea katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Kuna siku ngumu ziliwapitia masahaba pamoja na mtume wao alayhi salatu wassalam. Ametoka Abubakar akafika msikitini, amekuja Umar akafika msikitini, kisha akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika hapo. Wote hawa watatu, kila mmoja anamuuliza mwenzake, kitu gani kilichokutoa mpaka ukafika hapa? Na kila mtu anasema njaa ndiyo imenifanya mimi nikafika hapa. Mtume alayhi salatu wasalam na yeye anaambia masahaba, na mimi hakuna kilichonitoa mimi isipokuwa ni njaa. Twendeni nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari. Wakaenda nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari, wakifika hayuko, yuko nje kidogo, yuko shambani. Shamba lake alikuwa mbali na nyumba yake, akawa anapalilia mitende yake. Mkewe akawakaribisha kwa vizuri sana, mgeni ni Rasulullah na masahaba. Ghafla ameingia Abu Ayyub al-Ansari, anaona wageni wamekuja nyumbani kwake, akafurahi sana. Hapo hapo akachangamka, akaenda akawaletea tende za aina tatu pale, rutab na bus na tamru, akawaambia kuleni hizi. Hapo hapo kukachinjwa mnyama, hapo hapo kukaanza kupikwa mikate na supu.
Sahaba wakapata chakula wakala. Walipokuwa wanakula, Mtume alayhi salatu wassalam akashika kipande cha nyama na mkate, machozi akawa anamtiririka, anasema sisi tunakula, lakini binti yangu Fatima leo ana siku ya tatu hajapata chakula, anataka apelekewe binti yake Fatima. Angalia life walivyopitia masahaba. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kula akakusanya vile vyakula vilivyobaki, kisha akawaambia masahaba, muona hii chakula tunayakula sisi, kama hatutotoa shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda ulizwa siku hiyo, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha siku hiyo tutakwenda kuulizwa kutokamana na hizi neema. Ndio maana ukakuta tukaambiwa wakati wa kula wewe umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, useme bismillah, na baada ya kula pia unaambiwa utoe shukurani, sema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am. Unamshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuruzuku chakula min ghairi hauli minni wala quwwa, bila ya nguvu zako wala bila ya ujanja wako. Maana kama si yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyateremsha maji kutoka katika ardhi, vyakula vikatoka na ardhi akaipasua kikatoka chakula kile, hungeweza kukipata. Na kama si yeye aliyokuafikia kukupa pesa ukaweza kwenda kununua chakula kile, hungeweza kukila. Sasa mwanadamu atakapokula alafu baadaye akatoa shukrani, angalia faida yake. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atuambia, mtu akisema maneno hayo baada ya kula akasoma dua hii tuliyoisoma, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ya salam, kwa kule tu kusema maneno haya husamehewa mja yule madhambi yake yote yaliyotangulia. Kwa nini? Kwa sababu ametambua kwamba hii neema ilitoka kwa Allah, akaitolea shukurani, analipwa malipo hayo. Ndio Allah akasema, fadhkuruni adhkurukum, nyinyi nitajeni nikumbukeni na mimi nitawakumbuka, kisha washukuruni, na nyinyi muendelee kunishukuru mimi, wala takfurun, wala nyinyi msinikufuru mimi. Na hakuna jambo Ibilisi ambalo anaenda mbio katika kumzuilia mwanadamu kama jambo hili la kumfanya mpaka asiweze huyo mwanadamu kutoa shukurani kwa Mola wake. Hii kazi Ibilisi anaifanya sana na anakwenda mbio sana, kwa sababu anajua kuwa mwanadamu akikosa kutoa shukurani kwa Mola wake basi ataangamia tu. Sasa anaenda mbio kulia kushoto, ili kwamba huyu mwanadamu asiweze kulitekeleza hili jambo la kutoa shukurani. Alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwanzo alipotolewa tu katika rehema yake, katika uchungu wake, alimwambia Mwenyezi Mungu, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, mimi nitawakalia hawa viumbe vyako katika njia ile ya sawa sawa, nitakuwa katikati pale niwazuie. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Mwisho inaishia vipi aya? Asema wala tajidu aktharahum shakirin. Hakusema wala tajidu aktharahum saimin, wala hutawapata ni wenye kufunga, ni wenye kuswali. Hakutaja ibada yoyote. Iblisi asema wala tajidu aktharahum shakirin, amwambia Mwenyezi Mungu, mimi nitawakalia hawa, mbeleni kwao nitakuja mbele yao, nikiwakosa nitakuja nyuma yao, nikiwakosa nitakuja kuliani kwao, nikiwakosa nitakuja kushotoni kwao, mpaka hutawapata wengi wao hawa ni wenye kuwa na tabia ya kukushukuru wewe. Kwa sababu ulama wanasema imani yote inazungukwa na mambo mawili, asabru wa shukr. Imani yote inazungukwa na subira, nusu ni subira na nusu ni shukurani. Huwezi imani yako ikakamilika kama huna shukurani kwa Mola wako abadan, na huwezi imani yako ikakamilika kama huna subra. Sasa Ibilisi kazi ambayo anaifanya mchana usiku, anataka kumfanya mwanadamu asishukuru. Kivipi? Ni pale sasa utaona mtu anatumia neema Za Allah mabilioni na mabilioni, lakini kusujudu hataki. Asikia Allahu akbar, Allahu akbar, mwadhini anachonga sauti yake, hayya ala sala mara tano, lakini hata mara moja hafiki msikitini, asikia mwadhini. Kisha huyo huyo mwanadamu, kumbuka, atakachokwenda kukila ni chakula cha Allah jalla jalaluhu, pumzi anayotumia ni ya Allah, uhai anaotumia ni wa Allah, kila kitu chake anatumia ni cha Allah, lakini kumshukuru hataki. Hii ndio kazi ambayo wanaoifanya Ibilisi mchana na usiku. Alafu ndugu zangu na wazee wangu watukufu, hii shukurani Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ibada hii ibada kubwa sana, mpaka hakuiwekea mashiati, hakuweka kwamba mpaka kwa kutaka kwake, japo kila kitu mpaka atake, lakini hakufunganisha na akitaka. Kwa mfano ndani ya Qur'an anasema yarzuqu man yasha, Mwenyezi Mungu humruzuku man yasha, anayemtaka. Yaghfiru liman yasha, atamsamehe au anamsamehe anayemtaka. Wa yu'adhibu man yasha, na anamwadhibu anayemtaka. Lakini katika upande wa riziki hakusema Allah subhanahu wa ta'ala kwa kwamba yeye atapokea shukurani kwa anayemtaka. Shukurani akaondoa jambo la kusema man yasha. Tutapata wapi dalili hii? Angalia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa shafariki, basi kulitokea zahma kubwa sana kwa masahaba. Wako wengine akili ziliwaruka, wako wengine ambao walishika upanga kama kina Omar, wakasema atakayesema Mtume amekufa atamkata kichwa. Kukawa fujo, yani watu wameingiwa na kiwewe. Kuondoka kiongozi mtukufu sio mchezo. Abubakar radhiallahu anhu alipokuja anampata Omar anashika upanga, amekuwa mkali, anasema atakayesema Mtume amekufa mimi nitamkata kichwa. Akapanda juu ya mimbar Abubakar radhiallahu anhu akawahutubia Waislamu katika maneno yake maarufu, akawaambia man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Kisha akawasomea aya hii ambapo ilishuka katika vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikasemekana katika vita vya Uhud ameuawa. Sahaba wakasikia udhaifu mkubwa, kiongozi ameuawa, na ikawa ni tuhuma, kumbe hajauliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia masahaba, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Piga mstari katika maneno yanayosema wasayajzi Allahu ash-shakirin. Mwenyezi Mungu akusema wasayajzi Allahu inshaa ash-shakirin, hakusema kwamba atawalipa akitaka, akasema wasayajzi Allahu ash-shakirin, ataendelea Mwenyezi Mungu anaendelea kuwalipa tu wenye kushukuru, kumaanisha kwamba hili jambo lina kabuli sana, ukilifanya moja kwa moja unapokelewa wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali shukurani yako. Inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. Hata watu wakiingia peponi wataambiwa maneno kama haya, inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. Ndio kaona wale wema waliotangulia katika dua zao walizokuwa wakiziomba wengi. Siku nyingine amepokea Imamu Ahmad katika Musnad, anasema Umar bin Khattab radhiallahu anhu, siku nyingine amemsikia mtu anaomba katika dua yake asema, Allahumma ij'alni min al-aqallin, Allahumma ij'alni min al-aqallin.
Allahumma ij'alni min al-aqallin, Mwenyezi Mungu nijalie mimi niwe miongoni mwa wale wachache. Umar radhiallahu anhu aliposikia dua hii akamkemea yule bwana, akamwambia wataka uwe miongoni mwa wachache? Watu wataka uwe miongoni mwa wengi, wewe wataka uwe katika miongoni mwa wachache? Dua gani unayoiomba wewe? Huyu bwana akamfahamisha Umar radhiallahu anhu, akamwambia nalokusudia miongoni mwa wachache, na nakusudia wachache ambao wametajwa na Qur'ani, nao ni aina tatu au aya tatu ndizo nazikusudia katika Qur'ani. Allah anasema ni wachache hao. Aya ya kwanza akamwambia ni i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Allah anamwambia i'malu, fanyeni ala Daud, yani familia ya Daud, watu wa Daud, fanyeni amal, hiyo ndio kushukuru. Kisha Allah anasema wa qalilu min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Kwa hiyo mimi katika hao watatu, kwanza naomba nijaliwe katika hao Allah alisema wa qalilun min ibadi ash-shakur. Pili akamwambia vile vile Allah jalla jalaluhu anasema wale waliomwamini Nuh na wakaingia katika jahazi walikuwa ni watu wachache.
منين جبتي الجمال زينك انت يا سلام مروة.
Wama amana, wakawa wanashindana. Basi yule akawa na maneno mazuri na makali mpaka akamzidia katika kusema, akawa amemshinda katika maneno. Qur'ani atuambia inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'ja wa liya na'jatun wahida faqala ilniha wa'azzani fil khitab, akawa anamwambia nipe mimi huyo, wa'azzani fil khitab, mwenye kondoo 99 akitaka kondoo mmoja pia naye amchukue. Wakawa sasa wanabishana, wanagombana, wakapeleka kesi, wakaingia, wakaruka ukuta, wakaingia ndani ya nyumba ya Daud. Daud akishtuka, anaona watu wameingia, mpaka akashtuka. Wakamwambia usishtuke, sisi tunagombana hapa, tumekuja tunataka hii kesi utusaidie hapo, tuamulie kwa haki, wala usipendelee. Ndipo akaanza kujieleza, huyo ana kondoo 99 na mimi nina kondoo mmoja. Asema huyu wangu mmoja nimpe yeye, achanganye na wale wake afikishe 100. Wa'azzani fil khitab, na amenishinda huyu katika maneno huyu. Pale pale Nabii Daud alipoambiwa hakusikiza huku wala kule, akaamua akamwambia laqad talabaka bisuali na'jatika ila ni'ajik wa inna kathiran min al-khulatai la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilu s-salihati wa qalilun ma'ahum. Piga mstari katika neno hilo, wa qalilun ma'ahum illa alladhina amanu. Nabii Daudi akaiamua kesi, akamwambia hapa atakuwa anakudhulumu huyu kwa kutaka kondoo wako mmoja aongezee katika kondoo wake hawa 99. Wa inna kathiran min alkhulata, na akasema Mwenyezi Mungu, wengi katika watu washirika wanaposhirikiana kufanya mabiashara, kufanya mambo, la yabghi ba'dhum ala ba'd, huwa wanadhulumiana baadhi yao kwa baadhi, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa qalilum ma. Tena Allah anasema na ni wachache ambao hawadhulumiani, ni wachache miongoni mwao. Wa qalilum ma. Wa dhanna Daud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Hapo ndipo Daudi akaona lo, tumemtia kwenye mtihani, amekosea, akaomba msamaha Mola wake na akarudi, akapomoka na akarudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu amwambia Umar radhiallahu anhu, mimi nakusudia Allahumma ij'alni min al-aqalli, Mwenyezi Mungu nijalie katika wachache. Nakusudia kwenye hizi aya tatu, Allah anasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, na aya inasema wama amana ma'ahu illa qalil, kisha illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma'ahum. Ndipo Umar akaelewa, ndipo akamwambia sadaqta, sadaqta, umesema kweli kabisa, hivyo ulivyozungumza umesema kitu cha ukweli kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu na wazee wangu watukufu, neema ni nyingi tulizo nazo, Na sote ndugu zangu hatuna sababu ya kutotoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naweza kukutajia tu neema moja kama niliwahi au nilivyotangulia kuigusia, hii neema ya afya hii, ndugu zangu. Hii neema ni neema kubwa sana. Hakuna jambo baada ya kupewa yaqeen na iman, hakuna neema baada ya kupewa iman kama neema ya afya. Rufa'atu ibn Rafi, imekuja hadithi katika Imamu Tirmidhi, huyu sahaba asema kama fina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu khatiban ala al-minbari fabaka. Siku nyingine Abu Bakar alipanda juu ya mimbar akitoa khutba, alafu akalia Abu Bakar, faqala, kisha akawaambia kama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapa mahali nilipopanda mimi leo, hapa mahali aliwahi kusimama vile vile Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo faqala, Mtume akatwambia salillahi al-afwa wal afiya, siku zote nyinyi muombeni Mwenyezi Mungu al-afwa au afu wal afia, na muombeni Mwenyezi Mungu awape afya. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin khairan min al-afiya, kwa sababu mtu hajapata kupewa baada ya yaqini, hakuna kitu ambacho ulichopewa bora kuliko Mwenyezi Mungu kukujalia wewe ni mzima wa afya. Hata kama waliona huna kitu wewe, lakini wewe hapo ulipo milionea wewe. Bila shaka sasa hivi wewe huwezi kubali mtu akaja kukwambia nipe jito lako ili nikupe milioni 2. Huwezi kukubali. Utafikiria mara kumi kwa pesa wazitaka, lakini no, jicho nalo. Kwa nini? Unajua kwamba ni neema. Ndio wanavyuoni wanasema al-afya mulkun khafi, afya ni ufalme uliofichika. Sasa hivi unayo, unaona kitu cha kawaida tu, hata huoni thamani yake. Lakini ukishakuwa mgonjwa, ukiwekwa pale hospitali, ukatiwa pale ICU, baada ya masiku kadhaa unaletewa bili hapo, mpaka unauza kiwanja chako au nyumba yako, ndio utajua kumbe mimi nilikuwa na neema kubwa sana. Lakini sasa hivi uko mzima, hata huoni faida yake, unaona tu mambo ya kawaida. Na hakuna kitu ambacho wanadamu wanakipoteza na kula hasara kama vitu viwili. Imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni'matan, hadithi ya Ibn Abbas, Imam Bukhari alipokea hadithi hii, anasema ni'matani maghabunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili watu wengi sana wamepunjwa juu ya kuzijua thamani yake neema hizi. Basi sikize neema zake. Mtume anasema as-sihhatu wal faragha, neema ya afya na neema ya wakati. Yaani watu nakuta anaichezea afya yake bure bure tu, akiwa nayo bwana anakwenda mpaka kutafuta vitu vya kuiharibu ile afya yake. Amepewa akili nzuri na afya nzuri, atatafuta pombe iko wapi, drugs ziko wapi, ajiharibu afya yake, ajitie maradhi. Ana time wakati anao wa kufanya ibada, anasema nini bana, wacha tuenjoy tu. Mara ghafla pap, kifo kimekuja, hajafanya lolote. Sasa anaanza kulia, anamwambia Malakal Maut, niomba nirudi kidogo. Anaomba, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Unaambiwa walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kwa sababu wakati uliokuwa nao, na Mtume akasema ightanim khamsan qabla khamsin, mambo matano yapatilizeni, yawahini, faidikane, ya ufaidike nayo kabla mengine hayajakuja. Miongoni mwa hayo bwana Mtume pia akataja wa faraghaka kabla shughul wa sihhata kabla saqam, afya yako ukiwa unayo itumie kabla ugonjwa haujakuja. Utataka sasa ugonjwa ushakuja, unataka kufanya huwezi sasa. Nafasi wakati unao waweza kuutumia.
Utumie kabla haujakuja wakati ukakubana ukawa sasa huna tena. Hizi neema hizi mbili, watu wengi sana wanapunjwa neema hizi, hawazijui. Lakini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia ni mzima wa afya, uko katika neema kubwa sana. Ndio maana akasema vile vile katika hadithi nyingine, idha asbaha minkum, akiinuka mmoja wenu, aminan fi sirbi muafan fi badani indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya kullaha. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kwamba mmoja wenu atakapoamka akiwa pale anapoishi kuna amani, akawa na chakula na afya kwenye mwili wake, akawa na chakula siku ile. Haya mambo matatu tu ukiamka unayo. Ukiangalia hapa tunapoishi kuna amani, kuna vita, unaweza toka ukaenda msikitini ukarudi, waweza kwenda kufanya shughuli zako ukarudi, kuna amani. Kuna mitaa mingine kuna vipanga, ukitoa kichwa tu kipanga, ukifanya fujo hakutokeki. Au nchi nyingine mabomu kama tunavyoona saa zote watu wanakula kwa kusimama, wewe uko kwenye amani na ukiangalia una chakula chako mzima wa afya. Tunasema wewe ni kama kwamba hii dunia nzima iko kwenye mkono wako, wewe kama kwamba wewe ni mfalme, lakini hujijui. Hizi neema kubwa sana. Ndio nakumbuka siku nyingine Harun Rashid aliingiliwa na mwanachuoni mmoja akiitwa Ibn Sammak. Na Harun Rashid ilikuwa apenda sana yeye kukaribisha wanavyuoni kusikiliza mawaidha yao, akipenda sana wanavyuoni. Sasa siku hiyo Ibn Sammak alipoingia kwa Harun Rashid, Harun Rashid akamwambia, idhna ya imam, hebu tupe mawaidha leo imam, nipe mawaidha. Ibn Sammak akamwambia, unataka mawaidha? Basi itisha glasi ya maji iletwe hapa sasa. Ikaletwa glasi. Ilipoletwa glasi ya maji, akamwambia sasa nikuulize Harun Rashid, haya maji haya lao Allah Subhanahu wa Ta'ala akayapoteza duniani, ikawa hakuna maji isipokuwa imebaki hii glasi moja tu, na hii glasi moja huwezi kuipata mpaka utoe nusu ya ufalme wako, utafanya nini wewe? Na wewe wafanikiwe, utafanya nini? Akasema leo nikiona nafasi sitabidi nitoe nusu ya ufalme nipate glasi moja ninywe ili nisife. Akamwambia basi achukua ya maji kunywa. Alafu akampatia akanywa ile maji. Alipokunywa sasa akamwambia haya, baada ya sasa ushakunywa hayo maji, Allah Subhanahu wa Ta'ala afunge sasa pipe za mkojo, mkojo ufungwe sasa, iwe huwezi kukojoa mpaka utoe na nusu ya pili uliobakisha ufalme wako. Utafanya nini kama huwezi kutolewa mkojo mpaka utoe nusu ya ufalme wako? Utafanya nini wewe? Akamwambia huku mkojo unavyouma itabidi mimi nitoe. Pale pale mwanachuoni huyo akamwambia Harun Rashid, subhanallah, mulkun la yusawi shurbata ma, angalia ufalme wako wote ulionao wewe unanyang'anywa na glasi moja tu ya maji, inaweza kukupokonya ufalme wako wote, neema ya glasi moja tu ya maji. Akalia Harun Rashid kusikia maneno kama haya, akaona ama kweli sisi tuna neema nyingi sana, lakini hatuzijui ndugu zangu. Hii afya hii, na afya wewe huwezi iona mpaka uende kule hospitali kule. Unaona, jaribu kutembea kule, nenda zile hospitali za kubwa kubwa zile, hapa pia nafikiri iko, ingia uangalie kule wale wagonjwa walioko pale. Wallahi, ukiingia kwa mazingatio utaona neema ya afya. Ukiangalia pale mwanajamaa pale amelazwa, amewekwa mapaipu, pengine asaidiwa choo kwa ubavu hapo, amewekwa paipu, anafanya haja kubwa na ndogo hapo hapo. Ukimwangalia yule amechomeka kichwa kizima, ukimwangalia yule amepigwa na panga, Amekatwa, ukiangalia yule yuko ICU mwezi mzima anapumua tu, hajui liingialo wala litokalo. Rafiki yangu mmoja ananiambia pale kuwekwa ICU kwa 1 hour ni 4,000. Kitambo hiyo tena, ananiambia kitambo kusaidiwa pumzi pale ndani 1 hour shilingi 4,000. Hebu niambie 24 hours, niambie siku mbili tatu, niambie mwezi mmoja utalipa bili kiasi gani? Leo tunapumua, tunazivuta pumzi, tunatumia afya ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata la nash'ur, hata hatujui kama hizi ni neema tulizo nazo. Ndio wanavyona wakasema al-afya tajun ala ruusi al-asihha la yarahu illa al-marid. Wanavyona wanasema al-afya, hii afya hii tajun ni taji, ala ruusi al-asihha, liko katika vichwa vya wale wenye afya zao. La yarahu illa al-marid, lakini hii neema ya afya hawaioni watu isipokuwa wale wagonjwa. Wewe ukienda hospitali kutembelea wagonjwa, wale wagonjwa wakikuona wewe mzima wanashindwa tu kukuambia, lakini wakaribia kuambia, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia watembea na ukaweza fika hapa. Anakutamani awe kama wewe angalau, na pengine mtu huyo ana makampuni yake na magari yake, mashamba, ama wafanyikazi, ni bosi hapo kazini, lakini amekaa pale anatamani angalau anyanyuke, hawezi. Ndio tukasema kwamba sisi tuna kila sababu ya kumshukuru nani? Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna kila sababu, kwa sababu neema ni nyingi sana, ni nyingi kweli kweli. Wewe angalia, nikiwaleta kidogo kwa upande wa kitaalamu, huyu mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba, Allah atuambia wa fi anfusikum afala tubsirun, hata nyinyi katika hizo nafsi zenu, hiyo miili yenu pia hamuioni. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu, wataalamu wakwambia Allah amemwekea mwanadamu system 7. Kuna system ya kwanza wanaita digestion system. Hiyo ni upande wa chakula unachokula kusagwa na mpaka kitoke. Alafu kuna system ya pili Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mwanadamu, wanaita secretory system, ya mwanadamu kile kinywaji atakachokunywa kiweze kukamiliwa na baadaye uweze kwenda chooni ukatoe mkojo na majasho yatoke. Alafu system ya tatu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwekea mwanadamu anaita respiratory system. Mwanadamu akawa ataweza kupua pumzi, unatia ndani ukitoa ndani kwenye mapafu yako. Mapafu yakifanya shida kidogo tu, wewe utaanza kubabaika hapa na kumbabaisha kila mtu. System ya nne Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwekea mwanadamu inaitwa nervous system, akakuwekea mishipa kwenye mwili wako ya kusambaza damu kila mahali, ili viungo vyako visipate kuparalyze na zisikose kufanya kazi. Amepeleka mishipa kama vile waya za spaki zinavyosambazwa kupeleka umeme. Allah anakuzungushia mabilioni ya mishipa, nafsi za kila aina, veins za kila aina uko nazo, lakini huoni wewe. Nervous system. Allah. System ya tano Allah akakupatia system wanaiita cardiovascular system, kukupatia moyo huu. Moyo kiungo hatari ambacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi yake ndefu mwisho anamalizia kwa kusema ala inna fil jasadi mudghah, jueni katika mwili wa binadamu kuna kinyama, idha saluhat saluha aljasadu kullu, kikitengenea kinyama hicho basi mwili wote wa binadamu unatengenea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kinyama hiko kikiharibika tu basi mwili wote wa binadamu utamalizika. Ala wa hiya alqalb, na jueni na kutanabahi kinyama hicho ni moyo, kiungo muhimu sana. Wataalamu zamani walikuwa wakiona kiungo hatari kwa mwanadamu ni ini, lakini leo wanathibitisha kwamba kiungo hatari kwa mwanadamu ni moyo.
Kwa sababu mtu akipata maradhi ya moyo yanakuwa ni maradhi ambayo yana shida na hatari, mara moja mtu anaweza akapoteza uhai ghafla. Sasa sistimu hii ya tano Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi, tunayo na ina mambo makubwa, tutaigusia kidogo ili tupate kuona hizi neema. System ya sita Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea ni cardiovascular system. Tuna mishipa muscular skeleton, inaitwa muscular skeleton. Tuna mifupa ambayo ametuwekea kuinulia viungo vyetu. Leo unainua mkono, mkono unakubali. Amekuwekea joint katika viungo vyako. Lao Allah Subhanahu wa Ta'ala ingekuwa hakukuwekea joint na mifupa, hii nyama ingekuwa kama jamvi, ingetandikika. Ndio ile akasema fakasawna al'idhama lahma, katika kumuumba mwanadamu anasema fakasawna al'idhama lahma, kisha ile nyama tukaja tukaivisha mifupa ili uweze kusimama ukiwa wima. Lao mifupa yako ikitolewa, basi wewe utatandikika kama jamvi hapo, huendi popote. Wewe angalia mtu tu akipata accident, akivunjika mguu, inabidi awekwe chuma angalau aweze kusaidiwa kuweza kusimama. Hizi hatuzioni, Allah ametuwekea ndani ya miili yetu, hatuna habari. Na system ya saba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatokea reproductive system, akaweka kizazi ili tuweze sisi kupata kizazi na kuzaana. Na hapa kuna mambo makubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya katika jambo kama hili. Ndipo ndani ya Qur'an akasema, alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi system zote saba tunazitumia sisi mchana na usiku, hatuna habari, ambapo moja tu ikija ikileta shida inakuwa balaa kwa mwanadamu. Angalia hii masala ya moyo, tukiangalia kwa ndani, wenyewe wataalamu wanasema moyo una system mbili, mechanical na electrical. Moyo una system ya kupampu damu na moyo una umeme ambao unasambazwa kwenye zile tishu za moyo wako. Damu inachukuliwa katika mwili wako, haina oxygen, inasafirishwa, inapelekwa, inatolewa katika, inapitishwa katika mishipa mikubwa mikubwa, kina vena cava na aorta, inapelekwa katika lungs yako, inakwenda inachukua oxygen, wenyewe wanaita blood circulation, inakwenda alafu damu ile inasambazwa kwenye mwili wako malita na malita kwa dakika moja tu, moyo wako unapampu madamu nyingi sana, lakini habari mwanadamu hana. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo huu akauwekea umeme, wenyewe wataalamu wanaita SAN. SAN kwa maana ya SAN, sio sani ya jua, sinoatrial node, ndio inapeleka ile heart rate yako, moyo wako uweze kupiga kisawasawa, na zile tishu zilizoko katika moyo ambazo ziko tishu tatu, pericardium, endocardium, myocardium, ili zisiweze kufa. Zikifa utapata ugonjwa ambao kwamba wanaita atheroma, atherosclerosis, naweza kusababisha maisha yako yakapotea. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kiungo hichi kilivyokuwa ni hatari, system yake kaiweka kando na vingine, kwamba ile nervous system yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiwekea ni automatic nervous system. Kuna peripheral nervous system na central nervous system, ambayo hii moja inatumia spinal cord na brain, na hii nyingine inatumia sensory na motor. Lakini katika moyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea hii ambayo ni automatic, ili kwa sababu usiku utalala we na moyo wako utahitaji kugonga, kwa sababu sasa hivi ukitaka kuinuka wewe huwa mpaka unatuma message kwenye brain, thalamus, hypothalamus iende ikapeleke message kwamba bwana Ali, sasa simama, ndio kwa sasa wewe unasimama. Lakini ikiwa umelala huna habari, ingekuwa moyo ukilala unazima, kwa sababu mpaka message itume.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ruhuma yake na fadhila yake kwa wanadamu, hata akiwa yuko kwenye usingizi, ikawa moyo utakuwa automatic wenyewe unajiseti, unaendelea kupiga na wewe hali ya kwamba umelala huna habari. Hizi zote ndugu zangu ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfanyia huyu mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia inna Allaha ladhu fadlin ala nnas walakinna akthara nnasi la yashkurun, hakika Allah ana fadhila nyingi kwa watu, lakini bahati mbaya ni kwamba watu wengi hawana hii tabia ya kushukuru. Alafu ndugu zangu, ishukuru, kushukuru sio mujarrad wa kusema peke yake. Kusema ni mojawapo miongoni mwa aina za kushukurani, lakini sio shukurani kamili. Shukurani kubwa kabisa mwanadamu ni kufanya matendo yenye kumridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio shukurani kubwa. Ndio maana ukakuta kama haya tulivyoisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Daud pamoja na watu wake, hakumwambia qulu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi shakur, hakusema hivyo. Mwenyezi Mungu alimwambia i'malu, i'malu ala Dauda shukra, i'malu, fanyeni matendo. Kule wewe kutoka nyumbani kuja msikitini ukaswali, kile kitendo ni shukurani kubwa kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe wasema kwa alhamdulillah, nashukuru mzima, nashukuru kadha, lakini wewe hunyanyuki kufanya ibada, bado hujatoa shukurani, unadanganya. Shukurani kikamilifu ni wewe ujitumishe katika kumtumikia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Daud, i'malu, watu wa Daudi ni pamoja na yeye, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi shakur. Na ndio utaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku alipoteremshiwa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, alipoambiwa kwamba sasa Muhammad ushasamehewa madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja, huna dhambi tena wewe. Hapo ingelikuwa pengine tutarajie Mtume aseme alhamdulillah, sasa madamu nishasamehewa mimi, sasa tandika ulale, swali nini tena sasa, nishakusamehewa. Ndio sasa Mtume sasa aone tosha sasa. Lakini wallah, salawatullahi wasalamu alayhi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa maneno haya alizidi kufanya ibada mpaka akawa usiku anaswali mpaka miguu ikawa inavimba, miguu ikawa inafura kwa ibada zake za usiku, mpaka mkewe Aisha radhiallahu anha akaanza kumgombeza na kumwambia, ya Rasulullah, ya nini shida zote hizi sasa unazopata wewe? Wewe ushasamehewa dhambi yako, ya nini kusali kote huku? Sikizeni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimjibu nini na Aisha radhiallahu anha? Amwambia Aisha, afala akunu abdan shakura. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amenisamehe madhambi yangu, basi mimi nami si mtu mwenye kutoa shukurani? Hii ndio shukurani yangu. Shukurani ya Mtume ilikuwa ni matendo. Kwa hiyo shukurani sio mujarrad wa kusema peke yake alhamdulillah, na vile vile baada ya kusema na ufanye mambo mema. Hiyo ndio shukurani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ndugu zangu, hii shukurani ina arkan, ina nguzo zake. Nguzo ya kwanza ya shukurani ni al-i'tirafu bi ni'matillah, ni wewe uweze kuzijua na kuziona zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endapo utakuwa kipofu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema alizokupa zote wewe huzitambui, kwa sababu wewe macho yako unakodolea walio juu yako, Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia, undhuru ila man huwa asfala minkum, siku zote waangalieni wale walio chini yenu. Ukimwangalia aliye chini yako ndio itakufanya wewe uweze kushukuru hizo neema ulizonazo. Lakini wewe ukiwa siku zote waangalia watu ambao wanajenga magorofa wakirusha ndege na kadhalika, wewe hata kama una neema ipi utaona bado mimi kumbe sina kitu, huwezi kutoa shukrani. Lakini wewe ulivyojaliwa, mwangalie yule ambaye hakujaliwa. Si wewe hapo ulipo, pengine alhamdulillah una mahali pako umejenga wastirika. Mwangalie mwingine yualala barabarani, hana hata nyumba ya kulala, na sio mwana wazimu maisha. Mwingine ana kijibanda iko, kikinyesha mvua maji yanaingia ndani, analala hapo hapo kwenye tope. Mwingine amekodisha nyumba, lakini kodi inamshinda kila mwezi, anatolewa vyombo, anatolewa nje, anadhirika. Wewe umestirika, alhamdulillah. Au pengine pia nyumba si yako, lakini alhamdulillah walipiwa, au Mwenyezi Mungu akupa uwezo unalipa, udaiwi. Zote hizo neema. Kuna wengine kodi zinawashinda, mara akija anaona kufuli, nyumba imetiwa kufuli, anaanza kuhangaika, hajui sasa akae wapi, watoto wako skuli hawajarudi, akija nyumba imefungwa, akope wapi, aende kwa nani? Zote ni neema. Sasa wewe ukiwa una mahali ambapo wastirika, shukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Wewe una watoto alhamdulillah, huku na huku. Kuna mwingine ameoa miaka 20, 30 sasa hivi ameoa wanawake zaidi ya 10, kila anapooa hapati mtoto, hajajaliwa. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Kwa hiyo usimwangalie aliye juu yako, siku zote angalia aliye chini yako, ndio utaweza kushukuru. Si wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia una kibarua chako, mwisho wa mwezi wapata kitu, wapata mshahara wako hata kama ni mdogo. Kuna mwingine hana hata hicho kibarua na ana mzigo nyuma yake, ana mke, ana watoto wanamlilia, wanaenda kusoma na kadhalika. Sasa wewe ukiangalia namna hii utapata kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, utasema alhamdulillah, nashukuru Mola. Pengine hapo ulipo una kipato chako, kuna mwingine hana hicho kipato, hata kama baiskeli, mwingine hana hiyo baiskeli, anatembea kwa miguu. Wewe watembea kwa miguu mzima, shukuru pia. Kuna mwingine atembea na magongo, bali wengine wanavuka barabara kama nyoka, hawezi hata kusimama, inabidi anajibiringisha biringisha mpaka matatu zinabidi ziweke breki kwanza, dakika 2-3 asubiriwe apite avuke, lakini wewe unapita haraka haraka, neema uko nazo. Ndio nakumbuka kuna bwana mmoja siku hiyo alikuwa karibu ajinyoke bwana, kwa sababu ya ufukara alionao. Akaenda mahali akakaa akasema, yani mimi ufukara alionao hata viatu pia vya kuvaa sina, balaa gani na faida gani mimi ya kuishi? Akawa anasema anakaribia kukufuru. Ghafla pale akapita mtu hana miguu, yuwavuka barabara, akamwangalia, kisha machozi akamtoa, akasema alhamdulillah, mimi nilikuwa nalia kwa sababu sina viatu, lakini miguu ninayo. Mwangalie huyo mwenzangu sasa hivi yuwapita hapa, licha hivyo viatu, hata hiyo miguu ya kuvalia hivyo viatu pia hana, hata akapewa hivyo viatu hajui atavivaa wapi. Pale pale ndipo akajua, do, kumbe neema pia nazo mimi. Kwa hivyo siku zote ukitaka kushukuru wewe, angalia aliye chini yako. Wewe kwa siku unakula milo mitatu na pengine vyakula wamweka kwa freezer mwamwaga. Kuna nyumba wakipata hiyo chai asubuhi, basi kupata hiyo lunch ni ndoto. Pengine hiyo inaweza kuwa siku nzima watu wakapita hivyo hivyo. Mara nyingine wanapata mlo mmoja tu, ikawa hali namna hiyo, na wako tu wanavumilia. Unaona? Kwa hiyo neema ni nyingi ndugu zangu, ambazo sisi yatakikana tumshukuru nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Ukiwaangalia walio chini yako Ndio itakubidi wewe ushukuru zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama utaangalia watu wenye mishahara mikubwa mikubwa na vyeo vikubwa vikubwa na wenye nafasi kubwa kubwa, siku zote wewe utakuwa unajiona hujapewa, utajiona huna chochote, wala utakuwa ni mwenye kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, shukurani ya kwanza tumesema nguzo yake ni al-i'tirafu bi ni'matillah, ni wewe upate kuziona, kuzijua zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, athanau alayhi, na umsifu yule aliyekupa neema hizo. Huo utatoa shukurani, usinyamaze, msifu sana Mola wako. Ndipo nikawaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake baada ya kumtajia neema alizomfanyia, akamwambia alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka ailan faaghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Kisha mwisho akamwambia mtume wake, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama katika neema alizokupa Mola wako zizungumze. Atahaddathu bi ni'mati llahi shukrun wa tarkuha kufrun, mtu kuzungumza zile neema za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni shukuru, ni kushukuru kule. Na mtu akaacha kuzungumza, sio kwa kujifakhiri, kwa kuzungumza kushukuru, basi vile vile akiacha hilo jambo ni aina ya kufuru. Kufuru ziko ni aina mbili, kuna no kufuru neema, kuna kukufuru neema na kuna kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aya zake. Kwa hivyo kama una neema huitolei shukurani neema ile, kama tulivyosema, bali sisi leo hizi neema Mungu alizotupa leo ndio tuwafanyia nazo maasi. Utamwona mtu Mungu amemjalia, amempa gari zuri, cheti zile nyeusi, vioo vyeusi vile. Sasa lile gari badala alitumie kufanya mambo ya kheri na mambo yake ya kawaida, basi lile analitumia inakuwa ni guest ile, anakwenda na lipaki huko bichi sehemu fulani, anatafuta wanawake anawaingiza pale ndani, anawazini pale ndani, anafunga vioo vyake. Yeye amepewa neema, badala ya mshukuru nayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, neema ile ndio imekuwa source kwake kufanya maasi. Ndio ukaona kaumu saba waliangamizwa na neema zote walizopewa, neema mpaka matunda yananing'inia barabarani, wakaambia kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Wakaambiwa kuleni neema hizo, wakafanyiwa mambo makubwa, lakini fakafaru bi ni'matillah, wakazikufuru hizo neema kwa maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachapa na akawaondolea neema kama hizo kwa sababu ya kukosa kuitokelea shukrani neema hiyo. Mshairi akasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am wadawim ala shukri ilahi fa innal ma'asi fa inna Allaha sari'un niqam. Shairi huyo asema, idha kunta fi ni'mati, wewe unapokuwa katika neema yote, far'aha, ichunge sana ile neema, mara inaweza ondolewa hiyo neema. Na neema kudumu ni kuitolea shukrani, na neema kuondoka ni kuifanyia maasi. Wangapi walikuwa na neema nyingi sana, leo hawana tena. Kuna mitihani ya Mwenyezi Mungu, mwingine walipewa si kwa sababu walikosa shukrani, lakini kuna wengine neema zao ziliondolewa kwa sababu ya kukosa shukrani na kufanya maasi. Kwa hivyo unapokuwa katika neema, far'a, ilinde na uichunge, uilee neema kama ile. Fa innal maasi tuzilu ni'am, elewa maasia siku zote inaondosha neema. Wadawim ala shukri lillah, na siku zote hudumu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha sari'un niqam, inaelewa kwamba Mwenyezi Mungu ni mwepesi sana wa kuadhibu ikiwa mwanadamu hatakuwa ni mwenye kutoa shukrani. Mara moja anaweza akakuchapa, anaweza akakuadhibu kwa neema yako hivi, anaweza akakupa neema, neema hiyo hiyo akakuadhibu nayo. Wangapi na wangapi wana mali lakini wateswa na mali zao. Wengine wana watoto lakini mpaka wengine wanaopiga wazazi wao, mpaka wengine wamesubutu kuwaua Mpaka wazazi wao. Wengine wana ilmu, elimu zao zinawapeleka mpaka kwenye ushirikina na msemo mbaya. Wengine wana kadha, zile neema walizonazo zinawatesa kwa sababu ya kukosa kutoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nguzo ya pili ya shukurani, atahaddathu wathanau alayhi, ni kumsifu Mwenyezi Mungu juu ya neema hiyo aliyokupa. Usinyamaze, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi lakal hamdu wa lakal shukru, Mola wangu nakusikia. Na saa nyingine hata kwa nyumbani ukiweza sema pale, waambie familia yako umekula, alhamdulillah. Waambie jamani, semeni alhamdulillah, tushukuruni. Kuna watu sahihi hawajakula, sisi angalau tumepata chakula, alhamdulillah, sisi wazima, kuna wengine wagonjwa. Sema sema maneno kama haya, na watoto nao wapate kuipata mafunzo ya kujifundisha namna ya kutoa zile shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya ushafanya nguzo yako ya pili hizi, umeshukuru, unataja, na nguzo ya tatu ni alisti'anatu biha ala mardhatillah, uitumie zile neema Mungu anazokupa katika kufanya mambo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu vile vile ndugu zangu, shukurani kuna aina mbili, kuna ashukrun khas wa shukrun am. Kuna shukurani ya watu wote na kuna shukurani ya watu maalum. Shukurani ya watu wote ni kwa hizi neema za kidunia hizi tunashirikiana mara nyingine, hata wale makafiri baadhi yao pia wako ambao hutoa shukurani, ukawasikia nashukuru Mungu amenifanyia kadha, nashukuru Mungu amenifanyia kadha. Hii inachanganya wote, waumini na wasiokuwa waumini katika vitu vya kidunia hivi. Mtu kamsikia alhamdulillah, nashukuru sasa hivi nimeweza kujenga nyumba yangu. Pia vile hata asiyekuwa Muislamu aweza kumsikia naye anashukuru, japo anashukuru Mungu wake mwingine. Lakini shukru khas ni mtu kushukuru katika neema za akhira, kushukuru katika neema za, si watu wote wanashukuru neema hii. Shukurani aina hii si kwa watu wote. Kushukuru katika neema Mungu alizokupa katika neema za akhira, moja kalia kama neematul iman wal hidayah wat tauhid, kwamba Mwenyezi Mungu kukupa neema hii ya imani kwanza. Juzi nilikuwa mahali nimekaa, kuna mahali kuna uzwa watermelon ile, nikawa nimefika pale nahitaji karibu, kumbe kuna kanisa kubwa hapo. Ghafla kaona watu watoka wengi sana. Sasa nilipoangalia wale watu nikasema alhamdulillah, yani hao watu wote wanatoka hapa wanakwenda kuabudu kiumbe, wanakwenda kusema maneno kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba ittakhadha Allahu walada. Wanakwenda kusema maneno kwamba Mungu ana mwana, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kabarat kalimatan takhruju min afwahihim, maneno makubwa sana yanayotoka katika vinywa vyao, in yaquluna illa kadhiba, hawana wanachokisema isipokuwa ni uongo. Mwenyezi Mungu hana mwana, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na ndio kazi moja miongoni mwa kazi ya Qur'an. Wajua kazi kuu za Qur'an, Qur'an imekuja kwa kazi nyingi, lakini kazi tatu ndio kazi kubwa sana ambazo zinakusanya mambo yote. Kazi ya kwanza, Qur'ani imekuja liyundhira ba'san shadidan min ladun, imekuja kutoa warning kwamba Allah ana vita vikali kesho, atakwenda kupambana na wale ambao wanampinga na kupinga aya zake, na vita vya Allah ni moto, kuwatia ndani ya moto siku hiyo. Ndio Allah anasema wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Kisha asemaje? Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin. Sikiza vita vya Mwenyezi Mungu.
Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa nazo siku ya Kiyama na wale wenye kumpinga. Vita vita. Kwa Qur'ani ikaja kazi yake kubwa kuwaonya hawa watu wanaopingana na Mwenyezi Mungu kwamba watapambana naye siku hiyo. Vita vikubwa sana. Kazi ya pili ya Qur'ani imekuja liyubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Imekuja kuwabashiria wale wanaofanya mema kwa kuwa kuna malipo mazuri huko peponi waliowekewa. Na kazi ya tatu Qur'ani imekuja liundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, imekuja kuwaonya wale watu wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana, ana mtoto. Wanasema maneno makubwa sana ya uongo, yaquluna illa kadhiba, hawana anachokisema. Waqalu ittakhadha Allahu walada, katika surati Maryam, laqad ji'tum shay'an idda. Allah anasema wameleta jambo la uzushi, jambo baya, jambo ovu sana. Laqad ji'tum shay'an takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Sikiza aya hizo nzito, imekuja kuwakanya. Sasa nilipoona wale watu kutoka pale, nikawa nasikitika, nasema alhamdulillah, angalia mimi Allah ingekuwa hakuniongoza pengine nami ingekuwa niko hapo ndani. Mara akapita rafiki yangu mwingine ananiambia, Ustaz, fanya dua bwana, angalia umma waelekea wapi hawa, lau wakafa hawa watakwenda wapi? Lakini leo wewe Muislamu una neema hii ya imani, unaona kawaida tu, lakini hujui kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekuchagua. Neema, umepata neema ambayo ya imani safi, dini ya haki umepata. Kuna mabilioni ya watu wengine waabudu ng'ombe, wengine hapo alipo ni injinia mkubwa, dokta mkubwa India kule anapasua watu moyo, lakini akitoka pale anakwenda kwenye bagwani wake, anakwenda kusujudia, analia pale, anakwenda kwenye ng'ombe wake. Wewe alhamdulillah unakuja hapa kwa Mungu wa haki ukisema Allahu akbar. Neema hiyo, nataka tushukuru neema hii ya imani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza. Ndio wale wema walikuwa wakisema, na watu hata ndani ya pepo wakiingia, maneno yatakayotoka sema alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Watakuwa shukrani zao wakitoa kwa Mwenyezi Mungu kwamba ameongoza wao wenyewe, angekuwa hawakuweza kujiongoza kama Allah hakuongoza. Kwa hivyo neema hizi ni wachache wenye kushukuru hizi neema za akhera. Mwenyezi Mungu amekujalia wewe uko kwenye mstari mzuri katika ibada, una msimamo katika ibada. Kuna wengine hizi swala tano za washinda, wewe alhamdulillah kwako unaona kitu cha kawaida, unazitekeleza. Mshukuru Allah juu ya hiyo neema. Kuna mwingine kuswali kipindi kimoja kwake mtihani, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Jambo kubwa hili, lakini Mwenyezi Mungu akufanyia usahali, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akupa ilmu ukajua haki na batili, shukuru. Kuna majahili wangapi? Neema nyingi. Mwenyezi Mungu amekupa mke aswali mtiifu, shukuru Allah. Kuna wengine wanawake wakorofi hawaswali, amechoka naye. Kuna wengine amepewa watoto hawataki dini. Wewe alhamdulillah watoto wako wasikia dini, shukuru Allah. Sasa hii neema ya kushukuru mambo ya akhira, hii shukrani hii ni ya khas, sio watu wote, lakini watu wengi hawa wanapitikiwa kuziona neema hizi za akhira. Vile vile ndugu zangu, nikimaliza mazungumzo yangu kwamba shukrani bora zaidi, afdalu shukr an tashkura Allah ala kulli hal. Shukrani bora zaidi ni mtu awe tayari kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali. Unajua sisi mara nyingi huwa tunashukuru ukiona neema neema pale, ukiona mambo yako yenda vizuri, ukiona alhamdulillah afya yako iko vizuri, mambo yako yamenyooka, hapo utaona ni wepesi kushukuru, sawa, ni vizuri. Lakini wewe Mwenyezi Mungu akikujaribu akakupa mtihani kidogo tu, unaanza kulani sasa, unaanza kushtakia kila umwonaye, mimi sijui Mungu amemfanya nini, aniona mimi tu majanga yote, jana tu mtoto wako mgonjwa, leo mke wako amekufa, leo sijui hivi, leo umepata hasara ile. Mwanadamu anaanza kulalamika kwa Mola wake akiozwa na mitihani ya kidunia.
Lakini mu'min wa kisawasawa, yeye akipata mtihani anamshukuru Allah, na akipata neema anamshukuru Allah. Hata pia vile katika mitihani pia anashukuru. La yuhmadu bimakruhin siwa, wanavyuoni wanasema hakuna mwenye kushukuriwa kwa mambo yenye kuchukiza isipokuwa yeye Allah peke yake. Mshukuru, kwa sababu waweza kuchukia ule mtihani, kumbe ikawa ndio kheri kwako, na ukapenda kitu, kumbe ikawa ni shari kwako. Si ziko aya imesema namna hiyo? Ziko aya, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anajua. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kwa hivyo Allah ndiye anajua. Kwa hivyo wewe muhimu shukuru kwa kila linalokuja, hata mtihani ukikufika sema alhamdulillah ala kulli hal. Ndio Musa alayhi salam siku moja amemuuliza Allah jalla jalaluhu, amwambia Allah, ma afdalu shukr, e Mola wangu shukrani bora ni ipi? Allah jalla jalaluhu akamwambia Musa, antashkurani ala kulli hal, ni uwe tayari kunishukuru ala kulli hali, katika hali zote zitakazokujia wewe. Toa shukurani kwa Mola wako, usiwe wewe unashukuru tu wakati wa neema, hata wakati wa mtihani ukikupata sema alhamdulillah ala kulli hali. Mwangalie Urwa ibn Zubair, huyu tabiina Urwa bin Zubair, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani akapata maradhi ya kansa. Madaktari wakamwambia mguu wako itabidi ukatwe, na wakati huo ilikuwa hakuna mambo ya masindano, kupigwa maganzi na nini na kufishwa. Ilikuwa ukikatwa mguu unaona, unachukuliwa msumeno unakatwa hivi hivi. Sasa jamaa wakamwambia Urwa, itabidi tukupe ulevi utumie, ulewe ndo tukate mguu, maana hivi hivi utaruka wewe utoweza. Urwa akaambia ila hilo halifanyiki. Akamwambia basi kama haiwezekani tutakuacha na mguu wako uoze. Urwa akaambia ni haja yenu sikunikata tu mguu. Akamwambia naam. Akamwambia basi haya, ngojeni nikiingia katika dhikri zangu mtawanyoshea mguu mje mkate. Au baadhi ya wanavyuoni aliwaambia, anasema aliwaambia nikiingia kwenye sala basi ikiwa pale kwenye sala yangu ya tahiyati nitanyosha mguu wangu mkate. Jamaa wakaona maskhara. Kutoka lini ati mtu afanye dhikri akatwa mguu akawa vile vile? Akamwambia shawaambia mimi. Jamaa akasema hebu twendeni. Wakachukua misumeno yao wakamwendea. Akifika pale akasema kwanza hebu tumjaribu huyo. Hebu jaribu usijakaruka hapa. Wakifanya kwa Urwa yuko vile vile anaendelea na dhikri zake. Akamuona hatingishiki, wakaendelea kwa wakaukata mguu mpaka mwisho. Urwa hakutetereka. Walipomaliza madamu anatoka, wakachukua mafuta ya moto hapo hapo wakamchoma kuzuia ile damu isimwagike. Baada ya hapo Urwa mguu umekatwa sasa, akawaambia wale watu, nileteeni mguu wangu kwanza karibu hapa. Amekamata mguu wake kabla hajautia katika sanda kwenda kuzikwa. Hapo hapo kumekuja habari, anaambiwa mwanao mkubwa amefariki. Imagine mtu amekatwa mguu hapo hapo. Hapo hapo analetewa habari ya pili, anaambia na mwanao amefariki sasa hivi. Unadhani Urwa aliambiza hapo, akalani, akakata mguu, akajipiga na ukuta, akafanya vituko. Urwa wallahi, maneno yaliyomtoka, sikiza maneno yaliyomtoka Urwa. Alishika ule mguu wake akasema, akamwambia Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, ya Rabb, e Mola wangu, laqad wahaba li saqaini wa akhadta ihdahuma, ya Rabbi lakal hamdu ala ma akhadht wa laka shukru ala ma abqait. Amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Mola wangu, laqad wahaba li saqaini, ulinipa viundi viwili, miguu miwili, wa akhadta ihdahuma, na sasa hivi mguu wangu mmoja umeuchukua. Mimi nalokuambia Mola wangu, lakal hamdu ala ma akhadht, sifa njema zote zinakustahiki kwa huu mguu wangu uliochukua, walaka shukr, na mimi nakushukuru ala ma abqaita, kwa huu mguu mwingine ulioniachia. Je, ungelikata yote ingekuwaje? Ya Rabbi, Mola wangu, ulinipa watoto wawili na sasa hivi umemchukua huyu mkubwa. Lakal hamdu ala ma akhadta, nakupa shukurani, Sifa ni zako Mola wangu kwa huyu mwanangu uliomchukua, wala kashukuru ala ma abqaita, na nakushukuru hao wengine umenibakishia. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yote akakubali msiba hiyo aliompata Urwa. Kisha akaushika mguu wake akawaambia, natanguliza shukurani kwako mguu wangu kwamba ulinitumikia kwenda katika sehemu tukufu tukufu, na wewe sikukupeleka mimi katika sehemu zilizokuwa zingemghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaelekea akhera na mimi niko nyuma yako, lakini natoa ushahidi kwamba mguu wangu huu ulikuwa hautembei na hauendi ila katika sehemu ile ambayo wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala unairidhia. Tizama watu walivyokuwa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi gani. Mwingine amepita mahali amemwona mtu hana macho, hana miguu, hapo alipo manake mpaka asaidiwe kila kitu, haoni, hana mikono, hana macho, lakini akipita akamsikia akanasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqihi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Maneno yake yanamtoka, anatoa shukrani, anasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniafu mimi kuliko wengi katika viumbe vyake. Mimi nina neema nyingi sana, watu wake wengine amewaonga kwa mambo tofauti tofauti. Basi aliposema maneno haya, yule bwana amsikiza tu, akimwangalia huyo anayeshukuru, hana macho, hana miguu, hana mikono, lakini maneno yake yanayotoka ni haya ya shukurani. Akamfuata bwana, akamwambia, wewe unishangaza sana, nakusikia washukuru, na mimi nikikuangalia wewe una sababu gani ya kushukuru? Wewe mwenyewe hapo mpaka hata mswaki mpaka upigishwe, labda chooni zingine mpaka ubebwe upelekwe, mbona nakusikia unashukuru wewe? Akamwambia, ndugu yangu, wewe unaniona hivi nilivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wahaba li lisanan yadhkuru wa qalban yashkuru. Ni kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia akaniachia huu ulimi na akaniwezesha mimi kuweza kutoa shukurani. Maana hili jambo la kushukuru mpaka Mungu akusaidie, usione wewe mwenyewe utaliweza. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake mmoja kipenzi chake, baada ya sala asiache kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik ya Muadhi inni uhibbuk fala tad'anna dubura kulli salat an taqul. Mtume anamwambia Muadh, mimi nakupenda, wasia wangu kila baada ya sala ukimaliza wewe usiache kusema maneno haya, Allahumma a'inni ala dhikrika, Mwenyezi Mungu nisaidie mimi kuweza kukukumbuka na kukutaja, wa shukrika, na kuweza mimi kukushukuru. Maana watu wengi hawana jambo hili, hawawezi kutoa hizi shukurani. Saa zote mtu analia analani tu, lakini mimi niwezeshe ala shukrika wa husni ibadati, na niwe na ibada nzuri njema unazozipenda. Yule bwana alipomwambia maneno haya, akamwambia, mimi Mwenyezi Mungu amenipa lisana yadhkuru wa qalban yashkuru, amenipa ulimi ambao unamtaja na moyo wangu unaotoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Kimaliza kisa cha mwisho ni kuwa wewe saa nyingine unaweza ukaona mitihani imekupata, kumbe Mwenyezi Mungu anakufanyia kheri yako. Unavyoona, wanasema siku nyingine kulikuwa na shamba, watu wamelima wengi katika area hiyo, hayo mashamba imekuwa kama mji. Sasa kukawa kuna bwana mmoja katika shamba lake ana punda na ana mbwa na ana jogoo. Siku hiyo ghafla jogoo lake akaingia mbwa mwitu akalitafuna bwana. Akajaambiwa jogoo lako limeliwa. Yule bwana akasema alhamdulillah ala kulli hal, akashukuru. Kwa muda kidogo, mara akaambiwa una habari, baada ya hilo jogoo lako kuliwa la punda wako amekufa sasa hivi. Akasema alhamdulillah ala kulli hal. Mara ghafla na ule mbwa wako naye pia sijui amepata mtu gani amempiga amekufa. Akasema alhamdulillah ala kulli hal. Mpaka familia ikakereka na huyu bwana, akamwambia wewe bwana, kila mtihani ukikujia wewe shukuru tu, siona vile ukishukuru na mitihani yazidi. Subhanallah. Basi kumbe Usiku ule ule haya mambo yalifanyika mchana, usiku wake kukaingia majambazi. Wao majambazi wakawa wanafuata shamba baada ya shamba, wanaua watu. Na hawa majambazi ikawa wao alama zao za kufuata hapa kuna shamba ni alama tatu. Wanasikiliza sauti ya mbwa, wakisikia mbwa anabweka wanajua hapa kuna watu, au wakisikia jogoo analia wanajua hapa kuna watu, au wakisikia punda analia wanajua hapa kuna watu. Sasa bana, wale majambazi wakawa kila wakipita kwenye shamba wakisikia hizo sauti wanaingia wanaua watu. Basi wale watu wote pale wakamalizwa, isipokuwa huyu bwana peke yake. Wale majambazi hawakuingia kwenye shamba lake wala hawakuliona. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakupata kusikia sauti ya mbwa wala kusikia sauti ya jogoo wala sauti ya punda. Hawa wanyama wakawa wote hiyo kule kufa wale wanyama ikawa ndio sababu ya huyu bwana kunusurika yeye na familia yake. Baadaye familia yake ikaja ikajua kilichookoa na ule mtihani uliokuja, wote wakampa mkono, wakamwambia wallahi, kumbe ulikuwa unafanya mambo makubwa sana, kumbe kufa wale wanyama ilikuwa ndio kheri yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala ingeliwabakisha na sisi sote tungelikuwa tumemalizwa. Akasema subhana al-mudabbirul hakim, ametakasika Mwenyezi Mungu al-mudabbir, mwenye kupanga mambo yake, al-hakim, na mwenye hikma. Ndugu zangu, mada ni ndefu, wakati ni mfupi na mmepitisha, lakini kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie minashakirin, tuwe miongoni mwa watu wenye kutoa shukrani. Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, ma ba'd. Kwanza ni kushukuru Haku Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia katika muhadhara wetu wa leo, ikiwa mada ni kushukuru, na mada imepata muhadhir. Alhamdulillah, Sheikh Suleiman amefikisha mada hii kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amemwezesha. Alhamdulillah, tumepata kuelewa mengi katika kushukuru. Mwenyezi Mungu amzidishie elimu yake na azidi kupanua maarifa yake. Yeye toka Makande kule, sio Sheikh Suleiman Tabuk, sio pale pale. Yaani kila tukimwalika katika mihadhara yetu ya Changamwe, yeye alhamdulillah hana kusita sita. Mwaka jana tulikuwa naye, mwaka huu tuko naye. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidi kubarikia. Ndugu zangu, nafasi ya taaliq mara nyingi huwa ni ya Sharifu, yeye ndiye atupe taaliq, lakini tutamwomba Sharifu sababu ya wakati. Nafikiri mada itakuwa imefika kesho inshallah, nafasi yako uko nayo. Yeye ukija yeye basi wa taaliki ni yake, utaona vile time imekwenda na mada imefahamika, basi taadhini moja kwa moja na Sharifu nafasi yake ya taaliki atatuswalisha inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.